Ben Pol pamoja na Phina, ama unaweza kumuita Saraphina, wimbo unaitwa I'm in Love. Sasa mwisho wa video hii utakwenda kujifunza wimbo huo na utakwenda kujifunza kuupiga kwenye gitaa lako hilo ambalo unalo, gitaa la acoustic. Na nitakwenda kukufundisha wimbo huu na nitakufundisha chords za wimbo huu, nitakufundisha strumming pattern, pia nitakufundisha na picking pattern. Jina langu ni The Vive Manyuzi na bila kupoteza muda tuanze tukaanze. Na wimbo huu una chords nne na zote ni open chords na zote ni chords nyepesi ambazo naamini tayari umekwenda kuzifahamu. Kodi yetu ya kwanza ni A minor, lakini kodi yetu ya pili ni F. Ya kwanza ni A minor, lakini ya pili ni F major, ya tatu ni C major na ya nne ni G major. A minor, F, C na G. So A minor kwa haraka haraka, A minor inashikwa kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya pili, kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya pili kwenye fret ya kwanza, lakini kidole cha pili kinashika nyuzi ya nne kwenye fret ya pili, lakini kidole cha tatu kinashika nyuzi ya tatu kwenye fret ya pili. Alafu unapiga kuanzia namba 5 kushuka chini, hiyo ni A minor. Lakini ukienda kwenye kodi ya F, F utaipiga hivi, kidole cha kwanza kinashika nyuzi ya pili kwenye fret ya kwanza, lakini pia kidole cha pili kinashika nyuzi ya tatu kwenye fret ya pili, lakini kidole cha tatu kinashika nyuzi ya nne kwenye fret ya tatu. Unapiga kuanzia namba 5 upande huu. Lakini pia tuna kodi nyingine ambayo ni C, vidole vyako viwili kwenye F hapa. Hiko kidole cha kwanza hichi unakiacha kilipo, lakini unahamisha kidole hichi na hichi kinabaki kinapanda juu, kila kidole kinapanda juu step moja. Kwa hiyo utapiga kuanzia namba 5 upande huu kushuka chini. Kodi G, na G yenyewe ambayo kidole chako cha kwanza kitashika nyuzi ya tano kwenye fret ya pili, kidole chako cha pili kitashika nyuzi ya sita kwenye fret ya tatu, lakini kidole chako cha tatu kitashika nyuzi ya kwanza kwenye fret ya tatu. Lakini pia unaweza kutumia kidole chako kidogo ili kidole cha tatu kishike nyuzi ya pili kwenye fret ya tatu, lakini kidole chako kidogo kishike nyuzi ya kwanza kwenye fret ya tatu. Hapo unakuwa umeunda kodi G. Na baada ya hapo nitakufundisha picking pattern ya wimbo huu, na picking pattern ya wimbo huu ni nyepesi na inaanzia kwenye A minor. So inaenda hivi: F, C, G. So kwenye A minor utaanza kupiga nyuzi yako ya tano, alafu utakuja utapiga ya nne, utapiga tena ya kwanza, utapiga ya pili. Kwa hiyo itakuwa, then utakuja kupiga ya tano tena, then utakuja kupiga ya kwanza. Kwa hiyo itakuwa ya, na hii kwenye A minor utarudia mara mbili, kwa maana kwamba utapiga then utahama chords, utahama chord, utaenda kwenye F, na kwenye F unaweza ukapiga ni pattern ile ile, ila kinachotofautiana hapa ni bass note tu. So kwenye F itakuwa, na ili F isound vizuri hapa nimeona ni uanzie kwenye nyuzi hii hapa ya 4, ndio iwe kama bass note yako. So utapiga, so kwenye F utaanza na hii bass note nyuzi ya 4, utakuja na ya tatu, utakuja ya kwanza, utakuja tena ya 4, alafu utakuja na ya kwanza tena. Kwa hiyo itakuwa, utarudia mara mbili kama tulivyofanya kwenye A minor. Then utahama kwenye kodi C, utaingia kwenye kodi C, kodi C ambayo bass note yako itakuwa ni nyuzi ya tano, kupiga ni vile vile. Then utakuja kwenye kodi G ambayo bass note yako itakuwa ni nyuzi ya sita. So nikiunganisha hiyo picking pattern yangu ninachokipata ni kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo nitaanzia A minor, Na nikienda taratibu itakuwa hivi. Yeah, na kama picking pattern ni ngumu kwako na kama hujajifunza, nikutoe wasiwasi na nikuahidi kwamba kuna masomo mazuri yanakuja kwa ajili ya picking pattern. Kikubwa ni kuendelea ku stick around kwenye channel hii na kubonyeza notification ili uendelee kupata update kila tutakapokuwa tuna update, I mean tuna upload video zetu. Na kama hutaweza kufanya hii picking pattern, ninakufundisha strumming pattern. Na kabla sijakufundisha strumming pattern, pata glasi ya maji, na wakati unapata glasi ya maji ndio muda wa kusubscribe, na kama umeenjoy mafunzo haya unaendelea kuenjoy, usisahau kudondosha like, na unaweza ukacomment, na kama una swali lolote tuulize hapo kwenye comment section. Na tuendelee na strumming pattern ya wimbo huu. Ni itakuwa ni down up down up down up down up down down up. Yeah, kama umeangalia video zingine kwenye nyimbo ambazo nimefundisha hivi karibuni, ni strumming pattern ambayo ni common na tunaitumia hii kwa sababu hii ni nyepesi zaidi kujifunza, na kama unaweza ukaongezea maudambi udambi kwenye hii strumming pattern inakuwa ni vizuri zaidi. Tutaanzia kwenye A minor, na kwenye A minor utapiga down up down up down up down up down down up, then F down up down up down up down up down down up down up down up down up down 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 up down up down up down up down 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 up. Taratibu, down up down up down up down up down down up down up down up down. Okay, na kufikia hapo ndio mwisho wa video yetu ya leo, na usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Na kama una swali lolote usiache kutuuliza hapo kwenye comment section. Jina langu ni The Vive Manyuzi. Mpaka wakati mwingine, bye bye.